Halima Omari Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Leo asubuhi hii adhimu kabisa tarehe 11 mwezi wa 10 tumeanza zoezi la kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Zoezi ni rahisi sana na linaenda kwa haraka mno. Kwa hiyo ni wahamasishe wananchi wote wa mkoa wa Singida kwamba wametimiza miaka 18 na kuendelea na akili zako timamu, njoo jiorodheshe katika mtaa wako, tujiandae kwa ajili ya kupiga kura tarehe 27 Novemba 2024.
Labda una yapi ya kuwaambia wale ambao bado hawajanani kwa maeneo mengine hawajajitokeza?
Asante sana. Kujiandikisha ndio safari ya kwenda kupiga kura. Kama hautakuwepo kwenye orodha, ina maana hautapiga kura. Kwa hiyo ni wajibu kuja kujiandikisha kwanza ili uweze kushiriki katika haki yako ya kikatiba kuweza kuchagua kiongozi ambaye unahisi anaweza akafikisha ajenda zako mbele au akazitekeleza vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, hili ni zoezi muhimu sana. Kwa hiyo isije ukaja mwishoni tarehe 27 unataka kumchagua kiongozi, umehamasika, lakini kwenye orodha haupo. Kwa hiyo lazima tujitoe wote, kila mtu kwa mtaa wake waende wakajiandikishe.
Tayari kwenye kuwaboresha taarifa, naamini kwamba kadi zitatumika.
Yaani, na niwakumbushe kwamba hapa katikati tulikuwa tunajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Huo uandikishaji ambao tumewapa na vitambulisho ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025. Lakini kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa tunakuja kujiorodhesha kwenye mitaa yetu, vitongoji na vijiji tunavyoishi kulingana na vituo vilivyo. Kwa hiyo kile tulichojiandikisha awali ni tofauti na hiki. Kwa ajili ya kupiga kura serikali za mitaa, twende sasa tukajiorodheshe kwenye daftari la wakazi katika eneo husika. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti na ni chaguzi mbili tofauti.
Asante.